Ni Benhadadi. Sasa agano huwa inafanywa na mtu mmoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Agano huwa inafanywa na mtu mmoja. Mtu anaweza kufanya agano yeye na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo nataka nikupeleke mbali sana, utaona nguvu ya maagano. Takupeleka kwenye level nyingine ambayo itabadilisha mtazamo wako. Sasa angalia, wakati mtu ufanya na agano, ufanya agano na aliye mkuu zaidi kuliko yeye.
Amen.
Hata katika masuala ya kimwili, kila taifa inapofanya agano, haifanyi agano na mtu dhaifu.
Amen.
Ukiona agano inafanya, mtu anafanya agano na taifa lingine, anafanya agano na mtu aliye juu yake.
Amen.
Na kitu ambacho ni hatari sana kwenye agano huwa kuna mwingiliano. Sema amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye agano huwa kuna mwingiliano. Ina maana yake agano huwa inachanganya sehemu mbili kuwa sehemu moja.
Amen.
Takupa mfano. Nakumbuka katika vita vya pili vya ulimwengu, kuna nchi inaitwa Japan. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Japan ilikuwa na nguvu kubwa sana ya kijeshi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ilikuwa imepiga meli ya Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Marekani alichokifanya ni kwamba akaibomu hiyo Japan. Akaimaliza kabisa nguvu ya kijeshi. Na alipoimaliza Japan nguvu ya kijeshi, katika udhaifu wa Japani walifanya agano na nini? Na Marekani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na alipofanya agano na Marekani, ina maana yake Japan ni Marekani ndogo.
Amen.
Ukigusa Japan unaigusa nini?
Marekani.
Unaigusa Marekani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika ulimwengu wa giza pia, unapofanya agano na shetani, unapofanya agano na mapepo, unapofanya agano na ulimwengu wa giza, ina maana yake huwa unafungua mlango.
Okay. Yeah. Okay. Yes. Wa lango. Come on.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Unapofungua mlango, ina maana unaruhusu ulimwengu wa giza kuingia katika maisha yako.
Okay. Amen.
Na ukifanya agano na Mungu katika kumpokea Kristo, pia unakuwa unafungua mlango kwamba Mungu aingie katika familia yako.
Yes. Okay. Amen.
That is why Yoshua anasema nini?
Anasema, yeah, okay.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Tumikia Bwana. Amen.
Aliyefanya agano na Yoshua sio nyumba ya Yoshua.
We. Yes.
Aliyefanya agano na Yoshua ni Yoshua mwenyewe.
Mwenyewe.
Lakini alipofanya agano na Mungu, Mungu alipofanya agano na Yoshua, ina maana yake Mungu wa Yoshua akawa na mkono wake juu ya nyumba ya Yoshua.
Yeah. Wow. Yeah. Ndio nyumba ya Yoshua. Amen.
Sasa unajiuliza wakati mwingine, kwa nini mimi na struggle?
Okay.
Kwa nini kuna mahali ninakwama? Kwa nini kuna mahali naaibika?
Yes. Ndio.
Kwa nini kuna mahali roho zinanifuatilia?
Hapo.
Kwa nini kuna mahali majini mahaba yananipiga vita?
Ndio.
Shida sio wewe, shida kuna mtu aliyefungua mlango katika njia ya kufanya maagano.
Yes. Amen. Amen.
Acha nikupe.
Hapo. Okay.
Benhadadi ni picha ya shetani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfalme wa Israel alikuwa anatakiwa kufanya agano na Mungu wake.
Yes. No.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini yeye kwa sababu ya hofu ya maisha, kwa sababu ya hofu ya utawala, akafanya agano na Benhadadi.
Wewe. Ndio. Agano. Amen.
Alipofanya agano na Benhadadi, alikuwa amefungua mlango.
Yes. Mulango. Come on.
Wajumbe wa Benhadadi ni picha ya mapepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ni picha ya mapepo.
Yeah.
Wakasema nini?
Akasema wajumbe.
Nimetuma wajumbe, watakuja nyumbani kwako.
Come on. Preach.
Haleluya.
Amen.
Na watakapokuja nyumbani kwako ni kwamba watakuja kwa ajili ya watoto wako.
Hapo. Amen.
Wewe ni mtoto wa mtu fulani na mama yako ni mtoto wa mtu fulani.
Okay. Come on.
Sasa kuna mtu anaweza kufanya viapo, akafanya maagano.
Yes. Ndio.
Sikiliza, katika kila agano kuna maneno inayotamkwa. Haleluya.
Amen.
Na yale maneno yanaweza kuleta laana au yanaweza kuleta kifo.
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utanielewa tu, kuna andiko utalisoma, utaenda kuona kwamba agano inaweza kufanywa na mtu mmoja, lakini ikaathiri hata taifa nzima.
Ni kweli. Ni kweli.
Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana maagano yote, iwe ya kimungu, iwe ya kipepo, huwa inafungua mlango.
Yeah. Mlango. Come on.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, hivi mimi ni mtumishi wa Mungu, nimefanya agano na Mungu kwa mtumishi wake.
Ndio.
Ina maana uzao wangu na walio viunoni mwangu wanahusishwa na ili agano.
Wangu ya. Hapo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wale ambao siyawazaa wamehusishwa Na nini? Na ili agano la Mungu.
Agano, agano.
Maana kesho kwenye ukoo wangu pakitokea mtu anafanya miujiza mikubwa sana, isishangaze kwa sababu kuna mtu ambaye alifanya agano na Mungu, na kwenye ile agano alifungua mlango ili Mungu aingie kwenye ukoo wake.
Kuna mtu agano. Amen. Oh. Ya Mungu. Amen.
Ninaeleweka hapa?
Amen.
Kinachotutesa sisi si kwamba si hatukuchokoza mambo mengine.
Yeah. Ni kweli.
Mambo mengine ni agano iliyofanywa.
Yeah.
Katika lile agano huyu Ahabu alisema neno.
Amen.
Sasa ujiulize wewe, aliyefanya agano alisema nini?
Ndio.
Maana kuna watu wamefanya agano na shetani ili wapandishwe cheo.
So, come on.
Kuna watu walifanya agano na shetani ili walime mahindi mengi, wawe na mashamba makubwa.
Yeah. Shamba. Amen.
Kuna watu walifanya maagano ili wawe na utawala mkubwa sana, ili wamiliki.
Okay. Preach.
Sometimes unaweza kusifia baba yako, baba yangu alikuwa na hela, baba yangu alitusaidia sana. Huwezi kujua yule mzee alifanya agano gani ili kupata fedha.
Amen. Amen.
Na katika lile agano la fedha, kwa sababu Ahabu amekiri kwamba mimi nilikubali, nilimwambia Ahabu, anasema mimi, aliwaambia wazee, mimi nimemkubalia Mfalme Ben-Hadadi kwamba wake zangu, watoto wangu na mali yangu yote ni ya kwake.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Sasa katika kila agano kuna makubaliano.
Amen.
Sasa kuna mikataba, mikataba ni makubaliano.
Amen.
Sasa utajiuliza wewe unaishi hauna tatizo, lakini aliyefanya viapo, aliyefanya mkataba alisema nini?
Yeah. Kweli. Amen. Yeah. Nini?
Nina mzee mmoja wa kanisa tulikuwa tunasali naye, aliniambia kwamba kijijini kwao palikuwa vijiji viwili, palikuwa kaka na mdogo. Sasa hao walipogombana wakasema mimi naenda upande wa pili na mimi naenda upande wa pili. Wakafanya maagano, wakapiana kwenye mbele ya mto. Walipofanya maagano wakasema mimi usiniingilie na wewe usiniingilie. Lakini walipofanya maagano na shetani, huyu mmoja akamwambia mwenzake, mimi upande ambao ninaenda, watoto wangu, ukoo wangu watazaa watoto wadogo sana, watakuwa na uzao mkubwa. Watazaa watoto wawili, mmoja inatosha, lakini watakuwa na fedha sana.
Amen.
Umri sana, mimi nafanya maagano na mizimu ya kwetu na Mungu wa mto huu, mimi watoto wangu watazaa watoto wengi sana, lakini hawatakuwa na mali kwa sababu mali yao ni watoto wao.
Amen.
Sasa baada ya miaka, ule alienda upande wa huku, walikuwa upande wa huku wana tatizo la kupata watoto. Mtu akipata watoto wengi ni wawili, wengi sana ni watatu, lakini fedha wanazo kibao. Huyu upande wa huyu mzee wangu sasa tulikuwa sana kanisani, yeye alikuwa upande huu ambao ni watoto wengi, na yeye mwenyewe anao kama wanane, lakini mpunga hakuna.
Watoto wengi.
Ni maskini wa kutupwa. Sasa unaweza kujiuliza, na wewe kwenye agano lilifanyika kwenye ukoo wenu walisema nini?
Nini?
Nimemfuata mhubiri mmoja anasema kijiji mji, nani ile mkoa wao ni mkoa ambao unazalisha mapolisi, wafanyakazi wa serikali, watu ambao wanatumika serikali wanatoka huko. Sasa wakisema mkoa fulani, watu wa serikalini wale ni mapolisi, wale ni askari jeshi, wakawa wanasifia kama wanasoma, wana maadili. Kumbe ile kuwa upolisi, kuwa uaskari jeshi, kumbe ni maagano ya kipepo.
Amen.
Hawananga hela, hawana wafanyabiashara wakubwa. Sikiliza, mtu anayefanya kazi serikalini au ofisini hawezi kuwa tajiri hata siku moja. Maana mshahara unatengeneza kukupa bili, ulipe kodi, ulipe maji, ulipe umeme, upate chakula. Ikifika tarehe 20 na kitu hela zishaisha. Unatafuta mikopo mikopo. Watu wanaotoboa ni watu wanaojiajiri wenyewe, ndio wanaokuwa matajiri.
Amen. Amen.
Sasa kule kwao hawakuwa matajiri, ni watu wako tu serikalini wanasubiri waje wapate pensheni ndio wapate hela nyingi. Alipoomba akaona mwanamke mmoja amesimama amevaa joo la kuhitimu. Wanasema ndo huyu ndo pepo anaye control mkoa mzima na kuwafanya watu wote wawe na idea ya kuwa mapolisi na askari jeshi. Kumbe kuna maagano mengine wewe unaweza kuna vitu vinavyofanya wewe unaona kwamba uko right, kumbe ni maagano ya giza, viapo vilivyofanyika kwamba wao watakuwa mapolisi tu.
Amen.
Unajua kwa polisi nao ni kazi ngumu. Kwenda kamata majambazi wanakupiga risasi wanakufa.
Vunja miguu. Haleluya kanisa.
Amen.
Niko naeleweka hapa?
Amen.
Niko naeleweka hapa?
Amen.
Sasa mlango ukishafunguka, mapepo yataingia. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kuna watu wengine mapepo hayaishi katika maisha yao. Mnaomba leo, kesho yanarudi. Mnaomba, tatizo linakuja ni kwamba tuko tunakata matawi. Sema amen.
Amen.
Mti ukikata, mti ukiwa na matawi mawili, ukikata yote mawili, ukichipuka yatakuwa matawi mengi kuliko yale yaliyokuwa hapo mawili. Na katika deliverance ukishambulia matawi bila kushambulia mizizi, mtazunguka sana.
Amen.
Na ndio maana familia zingine mapepo yaishi, laana ziishi. Tatizo sio kwamba ni mapepo, tatizo ni maagano.
Yeah. Maagano. Amen.
Wajumbe wa Ahabu wasingelikuwa na wajumbe wa Benadadi hawangelikuwa na nguvu ya kuingia kwenye nyumba ya mfalme Ahabu na kuanza kusachi katika nyumba yake bila kuwa na maagano yoyote.
Yeah. Ni kweli. Amen.
Wale walikuja kwa sababu kuna maagano.
Amen.
Kuna mapepo ya ulevi yanakuja kwa sababu kuna maagano.
Amen.
Kuna mapepo ya ukahaba yanakuja kwa sababu kuna maagano.
Amen.
Kuna mapepo ya kansa yanakuja kwa sababu kuna maagano.
Amen.
Kuna mapepo ya mauti yanakuja kwa sababu kuna maagano.
Amen.
Na maagano yanaweza kuseti yakashambulia jinsia moja tu.
Jinsia. Amen.
Utanielewa nitakacho kusema huko mbele. Maagano yanaweza kuja kwenye familia, yanapiga wanawake tu, yanaacha wanaume.
Wanaume. Amen.
Wanaume wanatoboa kimaisha, wanawake wanashindwa kutoboa.
Ni kweli. Amen.
Unajiuliza kwa nini wanawake wana shida? Tatizo sio wao, kuna agano ambao wamehusishwa ndani.
Amen. Amen.
Kama kuna binti moja niliwaambia, tulimtoa mapepo ya majini maaba, ameolewa, mume wake amefariki na mtoto ana ukimwi. Wakati tunaanza kuomba, mapepo yanasema huyu tuliuziwa angali na miaka 9. Baba yake alituuzia naye. Tulifanya agano na baba yake, atatupa huyu binti na sisi tutampromote kazini. Atakuwa na cheo kikubwa, na tulimpa cheo kikubwa. Sasa kwa nini alikuja kuolewa na wakati sisi tushamuoa? Ndio watu tuliweka ukimwi, mume wake akafa na katoto kakafa. Aka katoto kana ukimwi nako katakufa. Kumbe ule ukimwi ulikuwa ndani sio ukimwi wa virus, ni ukimwi wa mapepo. Kila mwanamume atakuja kulala na yule dada apate ukimwi afe.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kuna agano. Kwenye lile agano, yeye ni biashara ya maagano.
Amen.
Ameoa mke ambaye alishauzwa kupitia maagano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huku walikuwa wanafukuza majini, haiendi.
Yeah.
Shida ameuzwa.
Ndio.
Kama vile Ahabu aliuza wake zake.
Ni kweli.
Na nikasema leo mtu anaweza kuwa amtoi mke wake akalala na watu wengine.
Yeah.
Kumbe katika ulimwengu wa roho, maagano ya ukoo wao, wanawake wote walishauzwa.
Yeah. Yes.
Maana yake ukioa mke wako ameuzwa.
Ndio.
Ndio maana unaoa mwanamke anakufa, au unaoa mwanamke anakusumbua, au unaoa mwanamke anakuacha.
Amen. Amen. Amen.
Tatizo sio wewe, tatizo kuna agano ambayo ndoa ilishauzwa.
Yeah. Amen. Amen.
Na kwenye familia zingine wanaume walishauzwa.
Come on.
Unaolewa na mwanaume ambaye alishauzwa kimaagano.
Come on.
Ule mwanaume akikuoa wewe unapata shida. Kwa sababu kuna agano alitoa na mwisho akatoa na fedha yake.
Amen.
Ndio maana kunaangalia kuna ukoo, habari ya fedha inasumbua.
Sumbua. Come on.
Kwa sababu gani? Wanasoma, wana akili ya biashara, akili ya kupiga deal, lakini unakuta kwamba ikifika kwenye masuala ya fedha kuna kitu ambacho hakiendi, kwa sababu kuna Ahabu wa ukoo wao alifanya maagano na Benadadi, alifanya agano na shetani.
Wako. Agano. Oh. Amen.
Na ndio maana kwenye kipindi alipokuwepo hai, yeye alikuwa na hela nyingi.
Yeah. Amen.
Alipoondoka akaondoka mazima, kwa sababu kupitia maagano alichukua hela ya ukoo mzima, akaendelea kuenjoy na mkasema babu yetu huyo ni mzuri anatuhudumia.
Yes. Amen.
Mnakula hela zenu kwa mara ya mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana alisema na fedha, mumwambie Ahabu, na fedha ni ya kwangu. Inakuwaje ya kwake? Alipewa katika maagano.
Come on.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ninaeleweka hapa?
Ndio.
Mimi nimeona kuna watu wengi ambao Hasa wale watu ambao baba zao walifanya kazi kwenye makampuni makubwa, migodini, sehemu za hela sana. Zile koo za wale watu wengi zina matatizo. Kwa sababu gani? Wale baba zao walifanya maagano mengi ya giza ili kuendelea kubaki na cheo, kwa sababu kwenye kile cheo sanapewa chakula bure, watoto wanasoma bure, kila kitu, anasafiri anaenda Ulaya.
Maagano. Yeah. Amen. Yes.
Lakini anapokuwa pale amefanya agano na shetani, ana sacrifice watoto.
Ah. Amen. Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Nimekutana kuna wakili moja alikuwa napata tenda kubwa kubwa, anaenda Ghana, anaenda huku na huku. Kumbe huyu wakili alikuwa na watoto wake mabinti wawili. Wale mabinti ni warembo, wasomi, wenye PhD, hawaolewi, wanafanya ujinga wa kila aina, yeye anawapaka fedha tu. Kumbe amechukua ubongo wa wale watu wawili, amefanya agano na waganga wa kienyeji, wamechukua ubongo wa wale watu wawili, wamechukua PhD mbili na ya kwake wanamwekea kichwani. Wewe una ubongo moja na ubongo tatu. Mkisimama mahakamani utamweza? Unasema huyu akili ana akili, anatumika na vichwa vitatu. Anatumika na PhD hizi tatu za sheria. Wewe unakuja na moja. Ni mashine. Akiongea mnasema yes, huyu hata kesi haishindikani, yeye akienda anashinda. Anatumika na vichwa vitatu. Sometimes unaweza katembea, kumbe ubongo wako unatumika na mtu mwingine.
Oh.
Sometimes unaweza katembea, watoto wako wana nyota zao zinatumika na mtu mmoja. Na ndio maana ukiona mtu ana wema mwingi sana kwenye maisha yako, wakati mwingine usiseme napendwa sana, unatakiwa uchunguze kwa nini wema umekuwa mwingi sana. Kuna mwingine anakupenda unafikiri kwamba ni kwa sababu ni baba ni mama, kumbe alikutumia wewe. Kwenye maagano yake na kishetani walimwambia utupe huyu hapa, akakupeleka wewe.
Okay.
Naongea vitu vikubwa sana.
Amen.
Nimefanya counseling nyingi sana, naongea nachokijua. Sema amen.
Amen.
Wewe ukapelekwa, wenzako wanafanyikiwa, wewe haufanikiwi. Kwa sababu kuna viapo vilifanyika, kuna maagano yalifanyika, na kupitia hii maagano wewe ndo ulikuwa biashara ya maagano.
Amen. Amen.
Nyota yako inatumika somewhere. Maagano watu ufa, lakini maagano hubaki.
Yabaki. Amen.
Mtu anaweza kafanya maagano akafa, nyinyi mkabaki. Maagano yanaendelea kudai kwa sababu hakuna mtu ambaye amesimama kuvunja hiyo.
Amen.
Mpaka pasimame mtu mwingine ambaye kwa sababu maagano inafungua njia kihalali.
Yeah. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni kihalali, yani kuna uhalali, yani sio magendo. Kuna uhalali wa wewe kuingia na kuoperate katika hiyo familia.
Amen.
Israeli alimjua Mungu. Alikutana na Mungu ni nani? Ni Ibrahimu. Kilichowafanya wao wawe watoto wa Mungu ni kwa nani? Agano ambao Mungu alifanya na Ibrahimu.
Na Ibrahim.
Na wakati Mungu anafanya agano na Ibrahimu, Israeli alikuwa hawapo. Kwenye Mwanzo 15 hata Isaka alikuwa yupo. Mungu anafanya naye agano, mimi nitakuwa Mungu wako na watoto wako nitawapa nchi hii. Walikuwa hawajakuwepo.
Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Maagano mengine yalifanyika hata baba yako alikuwa hajazaliwa. Unafikiri maagano yanaozaka?
Hapana.
Maagano hayaozi, yanakaa vizazi na vizazi. That is why ukichunguza ukoo mzima kuna mfumo fulani wa kimaisha umewekwa. Katika jioni ya leo, Mungu akakutoe kwenye maagano.
Amen. Amen.
Na maagano hayaogopi sema wewe ni pastor. Maagano hayaogopi kama wewe ni apostle. Maagano hayagopaki PhD yako na masomo yako. Maagano hayagopaki urembo wako. You can be very beautiful. Lakini kuolewa kazi, watu wanakufuataka tu. Unaweza kuwa mnaolewa watoto kupatikana shida kwa sababu kuna agano. Na kwenye ile agano walishauza watoto wenu wote.
Amen.
Watoto wenu nao walishauzwa. That is why mna struggle kubeba mimba. Na wengine mpaka vizazi vinatolewa kwa sababu kuna maagano. Iishie tu hapo, kwa sababu hapo hakuna uzao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome andiko moja. Twende katika Yoshua sura ya kumi, Yoshua 9. Yoshua 9:11 hadi 17.
Yoshua.
Yoshua 9:11. Biblia inasema, kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawalaki watu hao na kuambia, sisi tu watumishi wenu, basi sasa fanyeni agano nasi.
Basi sasa fanyeni agano nasi.
12 anasema, huu mkate wetu tuliutwaa ukali moto katika nyumba zetu siku hiyo tuliyotoka kuja kwenu, uwe chakula chetu. Lakini sasa tazama, umekauka na kuingia
ukungu.
Konga. 13 anasema, na viliba vyetu hivi tulivyovitia divai vilikuwa ni vipya, sasa tazama vimeraruka raruka, na haya mavazi yetu na viatu vyetu vimekuwa vikuukuu kwa vile tulivyokuja safari ya mbali sana. 14 Basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. 15 Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia. 16 Kisha ikawa mwisho wa siku ya tatu baada ya kufanya hilo agano nao, walisikia habari ya kuwa watu hao ni jirani zao, na ya kwamba waliketi kati yao.
Kufanya hilo agano nao watu hao ni jirani zao.
17 Kisha wana wa Israeli walisafiri wakaifikilia miji ya watu hao siku ya tatu. Basi miji ya watu hao ilikuwa ni hii: Gibeoni na Kefira na Beerothi na Kiriath ya Yearimu. 18 Wana wa Israeli hawakuwapiga kwa sababu wakuu wa mkutano walikuwa wamekwisha kuapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, nao mkutano wote wakawanungunikia hao wakuu.
Kwa sababu 19
19 Lakini wakuu wote waliwaambia mkutano wote, sisi tumewaapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, basi sasa hatuwezi kuwagusa watu hawa.
Uisraeli hatuwezi watu hao. Bwana, soma 20 tumalizie hapo.
20 Tutawafanyia neno hili, kisha tutawaacha wawe hai, hasira isije juu yetu kwa ajili ya hicho kiapo tulichowaapia.
Kwa haleluya.
Amina. Amen.
Sikia hapa. Wakati Israeli anatoka katika nchi ya Misri anaelekea katika nchi ya Kanaani, Biblia inasema kwamba historia yao ikasikika kila nchi. Wakuu na wafalme wakaanza kutetemeka kwa ajili ya Israeli. Sasa pakawa na taifa kubwa wanaita Wagibeoni. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Hao Wagibeoni waliposikia nguvu ya Israeli wakafanya njama. Njama waliofanya ni wakachukua mavazi kuukuu, wakachakula vyakula ambavyo vimekaa muda mrefu, alafu wakaenda kwa wakuu wa Israeli wakawambia kwamba sisi tumetoka mbali sana na mikate tumewaletea, siku tumeichukua kuja nayo ilikuwa ingali moto kabisa, lakini kwa sasa hivi imechukua imeshika mpaka ukungu kwa sababu tumetoka mbali.
Amen. Amen.
Wakachukua mavazi kwa ukungu, viatu vimepasuka, wakasema kwamba tunakuja ili tufanye agano na nyinyi.
Amen.
Biblia inasema hao wakuu wa Israeli pasipo kumuuliza Mungu wakafanya shauri nao na wakafanya agano na hao watu. Baada ya siku tatu wakagundua kwamba si wanakaa tu hapa Manzese hapa. Sema amen.
Amen.
Ni kama vile Israeli walikuwa hapa Sinza, alafu watu wanaambia kwamba tumetoka Morogoro, tumetoka mbali sana. Wakafanya agano, lakini baada ya siku tatu wakajua kumbe kwao ni hapa Manzese tu. Sasa hasira ikawaka.
Amen.
Watu wa Israeli wakapata hasira kwa ajili ya kwa nini mmefanya maagano na hao watu wanawadanganya bila kuuliza shauri. Nao wakasema hao watu pamoja kwamba wametudanganya, sisi hatuwezi kuwapiga, Kwa sababu tayari agano imeshawekwa katikati yetu sisi na wao, na tuliwapia hatutawaua.
Amen. Gano. Wow. Amen.
Ni maana hawa watu tutaishi nao, na kwamba tutakachokifanya ni hiki tu, tutawapa kazi ya kutuchotea maji na kutukatia kuni, lakini kuinua mikono yetu juu yao kuwaua haitawezekana.
Amen. Taji kuni juu yao haiwezekana.
Agano limeisha fanyika.
Fanyika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati wanafanya maagano ni wakuu, lakini Israeli anatakiwa kuheshimu. Anasema na tuliwapia mbele za Mungu, tukiwaua Mungu atatukasirikia, Mungu atatuua.
Amen. Amen. Yes.
Maagano yanapofanyika yanafanyika na watu wadogo au mtu mmoja, lakini yanakuwa na athiri watu na vizazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza nikwambie, wakaishi na Wagibeoni miaka mingi mpaka ule utawala wa Waamuzi ukaisha.
Isha.
Mfalme wa kwanza Sauli akaja.
Amen.
Huyu ndo mfalme wa kwanza wa Israeli. Baada ya miaka mingi Sauli akaja akaanza kutawala.
Yeah. Okay. Ndio.
Sauli alipoanza kutawala akavunja lile agano,
Agano. Come on.
akaanza kuua Wagibeoni, akawaua, akawapunguza sana, maana aliwaua sana. Alipoendelea kuwaua akasahau ya kwamba wakuu wake, watangulizi wake walifanya maagano.
Ndio. Yeah. Agano.
Sauli alipokufa, Daudi akashika usukani. Kile kipindi ambacho Sauli ameua, amevunja maagano, palikuwa kuna amani kabisa.
Amen.
Daudi amekuja, ametawala, ameshika usukani.
Yeah. Okay.
Biblia inasema njaa ikaingia katika taifa la Israeli, wakafanya miaka 3.
Amen. Mitatu.
Unajua kwenye nchi ni heri pasikose hata magari, lakini njaa ikaanza kuua watu. Daudi akaanza kujiuliza, nimekosea wapi? That is the point. Leo unajiuliza umekosea wapi?
Wa.
Shida sio wewe.
Amen.
Akaenda mbele ya Mungu kwanza kulia. Mungu akamwambia, tatizo sio wewe.
Yeah.
Wewe huna shida.
Yes.
Shida ni Sauli aliyekutangulia.
Amen.
Na shida sio Sauli.
Yeah.
Shida ni Yoshua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikustahili Wagibeoni wakae katikati ya taifa la Mungu.
Yeah. Ni kweli.
Ni taifa lingine la wadanganyifu na waongo. Lakini kwa nini wahusishwe? Hiki kitu Sauli hakukubaliana nacho.
Amen.
Akasema hao ni sharti wafyekwe.
Amen.
Kwa upande mmoja alikuwa na haki ya kuwaondoa, lakini kwa sababu maagano yalikuwepo, maagano yakaanza kuharibu mambo.
Yeah. Gano. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko naeleweka hapa?
Amen.
Shida sio wewe. Wewe una shida. Wewe umeokoka zako. Wewe unampenda Mungu. Kwa nini vitu vinagoma? Kwa nini kuna mambo yamekataa? Kwa nini kuna mambo yanawasumbua watoto wako?
Amen.
Kwa nini kuna kitu ambacho hakiendi?
Amen.
Kwa nini hakuna ndoa? Kwa nini hakuna uzao? Kwa nini hakuna fedha? Kwa nini hakuna ajira? Kwa nini kuna vifo?
Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Daudi, shida sio wewe.
Yeah.
Wewe huna shida.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Samuel wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaiweka hii andiko, utafika hapo nitaanza kusomesha, ndo andiko letu ambao tutaenda Samuel wa kwanza 21 mstari wake wa 2 hadi wa 9. Utaweka tutasoma.
Amen.
Sasa wakati Daudi alipoelezwa na Mungu kwamba shida sio wewe, shida ni Sauli, Daudi sasa akaanza kutafuta njia ya kuleta suluhisho. Sema amen.
Amen.
Ina maana njia ya kwanza ya kushinda maagano ni uwe na ufunuo wa chanzo cha hiyo maagano. Niko naeleweka? Huwezi kushinda maagano hujui ilianzia wapi. Usikate matawi. You must have a revelation. Ujue kwamba hiki kitu chanzo chake ni hapa. Ambia Nabii Elisha, mahali pamoja hapa ni pazuri, lakini jambo moja tu, maji yanazaa mapooza, yanaleta utasa. Huyu mtu wa Elisha akasema, nipeni chombo kipya na mkijaza chumvi ndani yake. Hii ni Wafalme wa Pili sura yake ya 2. Sasa akwenda kumwaga tu kwenye mto.
Alitafuta chanzo cha maji, alitafuta jicho la mto, mahali ambapo maji yanatokea, mahali ambapo chemchem. Biblia inasema kwamba alipoitakasa chemchem akamwaga chumvi, Biblia inasema akaomba, hapo ndipo mto wote ukawa umefanya nini? Takupa mfano. Haleluya. Kwa mfano, huyu ni mto, si ndio? Huyu ni mto. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwenye huyu mto hapa ndo chanzo chake. Wewe ukiwa hapa, jina la Bwana libarikiwe, maji yanatiririka. Na huku kunatoka nini? Kwenye ule mto kunatoka mapooza.
Okay.
Wewe uliye hapa katikati hautakwepa.
Yeah. Amen.
Hata aliye mwisho hatakwepa.
Ndio.
Mapooza yatakukuta tu hapa.
Amen.
Kwa sababu mapooza hayatoki hapa, mapooza yanatoka kule maji na kuanzia.
Amen.
Wewe uliye hapa katikati hauko salama.
Ndio.
Na ndio maana Elisha akutakasa mwisho wa maji.
Okay.
Elisha akutakasa katikati ya mto. Elisha alianzia kule ambako kuna tatizo.
Kule. Amen.
Maagano ili yavunjwe, ayavunjwe tu Baba katika jina la Yesu. You must know the source. Ujue chanzo ni wapi.
Amen.
Haya maagano yanatokana na nini?
Na nini?
Haya maagano chanzo chake ni nini?
Nini? Amen.
Ukishajua chanzo cha maagano, ndo unaanza mchakato wa kuyavunja.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Unatakia tathmini ya kutosha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia ukisoma katika Ezekiel 16. Mungu anasema ambie Yerusalemu machukizo yake.
Okay.
Akasema hivi, chanzo chake, kuzaliwa kwake kwatokana na Mkanaani na Muhivi. Ndio Mungu anataka kumwambia kwamba, maana huko anasema hivi, ukienda kwenye 44 anasema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Alivyo binti yake.
Kwa nini amekuwa hivi? Tatizo ni chanzo chake.
Chanzo kama
Kama vile ndio maana unaangalia watu wengi, they are not living their own life. Hawaishi maisha yao wenyewe. They are just acting maisha. Ni waigizaji, wanaanza kurudilia ile script ya baba yake. The same life.
Amen.
Yale yale maisha baba yake alikuwa anaishi, ndio yale yale anaishi na yuko ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Maana yeye ni kopi ya baba yake.
Oh, ya mama yake, come on.
Yeye ni kopi ya mama yake. Shida sio yeye. Maagano huwa yanarudisha maisha ya zamani na kuyaleta kwenye kizazi kipya.
God. Amen. Yeah.
Naeleweka hapa?
Amen.
Niko naeleweka hapa?
Amen.
Mtu ananipata hapa kidogo?
Amen.
Au nimeenda kwa spidi kubwa?
Hapana.
Sasa wakati Daudi, tusomee hapo. Daudi akawafuata sasa Wagibeoni. Si ndio mwanzo mchakato wa kuvunja maagano? Akawafuata.
Amen.
Sikiliza maneno yaliyosemekana, maneno ya kutisha.
21 Samuel.
Samuel.
Samuel 21:2 anasema, Daudi akamwambia Ahimeleki,
Daudi,
kwani mfalme ameniagiza shughuli, akaniambia asijue mtu awa yeyote.
Ni hiyo ni Samuel wa kwanza. 21.
Samuel wa kwanza 21:2.
Tuendelee.
Akaniambia asijue mtu awa yeyote habari ya shughuli hii ninayokutuma, wala ya neno hili niliyokuamuru. Nami nimewaagiza vijana waende mahali fulani. 3 anasema, kuna nini basi chini ya mkono wako? Nipe mkononi mwangu mikate mitano au chochote ulichonacho hapa. 4 anasema, yule kuhani akamjibu Daudi akasema, hapana mikate ya siku zote chini ya mkono wangu, ila mikate mitakatifu, ikiwa wale vijana.
Hapana.
Amen.
Tuangalie kwanza Samuel wa pili 21. Wanasoma 20 ni wa pili?
Wa kwanza.
Nisema ni Samuel wa pili 21. Anza mstari wa kwanza tu.
Mstari wa kwanza Samuel wa pili anasema, kulikuwa na njaa siku za Daudi,
Palikuwa na njaa siku za Daudi, nifuate vizuri.
muda wa miaka mitatu.
Miaka mitatu. Sikiliza, sio muda wa siku tatu. 3 good years, miaka mitatu njaa.
Miaka mitatu, mwaka kwa mwaka.
Mwaka kwa mwaka bila kupumzika.
Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana,
Aha, Daudi akafanya nini?
Akautafuta uso wa Bwana.
Wakati maagano yanakupiga, wakati shida inakupiga, unatafutaka nini? Hakuna. Sema Unaanza kukumbuka sasa tukajenge kaburi la babu, kwa sababu babu yetu alikasirika, tutamjengea kaburi, tukatoe matambiko. Yaani unaongeza agano juu ya agano. Lakini Daudi yeye akafanya nini katika haya shida ya matatizo ya maagano? Akatafuta uso wa nani?
Wa Bwana.
Aha. Tuendelee. Na sasa wakati anamtafuta Bwana, Bwana akasema nini?
Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli
Ehe. Sio kwa ajili yako Daudi, mama, sio kwa ajili yako, ni Sauli
na kwa nyumba yake, na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
2 anasema, ndipo mfalme akawaita Wagibeoni
Ehe. Sasa sikiliza, hao watu wa Katakuni, sikiliza, watu wa Katakuni wachota maji, mfalme akawaita.
akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wa wasalio ya Waamori.
Aha. Aha. Sikiliza, hao wa Gibeoni sio wana wa Israeli, ni masalio ya Waamori. Aha.
Na wana wa Israeli walikuwa wameapia,
Na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia hawa.
lakini Sauli akutafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda.
Aha. Katika bidii akawa. Aha.
3 anasema, basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kubariki urithi wa Bwana?
Niwatendee nini? Sasa imagine leo mkatakuni anaanza kubariki urithi wa Bwana. Magano inaweza kukufanya we ni mkuu, unashuka mbele ya watu ambao hawakustahili kukutawala wewe. Sasa sikiliza, anayebariki ni Israeli au ni Muamori? Daudi ilibidi ashuke. Sometimes ukitaka kupata suluhisho katika maisha yako, ondoa kiburi chako, ondoa pete zako, shuka chini. Anayetafuta kitu kilicho chini ya uvunguni wa kitanda huwa asimami, anashuka chini. Sema amen. Kuna wakati hata ukiwa bishop, weka pembeni ubishop, tafuta. Unaweza kuwa ni apostle, weka pembeni uaposto. Unaweza kuwa ni kamanda wa jeshi, wakati wa kupata suluhisho. So unaona hata Naamani alitaka kupata shida, anafika juu kama mimi kwetu kuna Abana na Farpari, mito misafi, kwa nini nijitupe kwenye maji machafu? Lakini alikuwa na washauri wazuri, mzee, ungeleweza ufanye jambo gumu, si ungelifanya tu, wewe ingia kwenye maji.
Amen.
Kwenye maisha unyenyekevu unaleta suluhisho.
Amen.
Hata ndani ya kanisa uwe mnyenyekevu, acha kiburi.
Amen.
Kiburi kitazuia upate suluhisho.
Amen.
Hata kama una mavitu unajua mengi sana, nyamaza kimya, tulia, usaidiwe.
Nyamaza. Amen. Amen. Amen.
Aliyekuleta hapa anajua kwa nini alikuleta hapa.
Hapa ni kweli.
Sikiliza, kuna pasta moja anataka kusafiri, anasikia nani, Mungu anamwambia muite mshirika wako akuombee. Mshirika fulani, sio shemasi, sio mwinjilisti, sio mtu yeyote, ni pasta mkubwa sana. Yule pasta ndio pasta yake na Rais Tshisekedi. Lakini anataka kusafiri, anaelezwa amwite mshirika wake. Akasema Mungu, akampigia. Akampigia ule mshirika, akaanza kumwambia, baba, namwambia mtumishi wako hivi na hivi na hivi. Akamwambia mtumishi, utasafiri lini? Aha, kwanza akamuuliza, akampigia huko, akasema niko hapa hapa airport. Akamwambia nakutafuta. Akafika sasa, Mungu anaambia uniombee. Baba nikuombee nini? Sasa wewe omba kama unavyojisikia. Akamwombea, akamwombea. Akamwambia lakini najisikia usisafiri leo. Utasafiri wiki ijayo. Mimi naondoka. Na akakubali. Kilichotokea nini? Ile ndege ilianguka. Angesema mimi niombewe na mshirika. Mimi na usomi wote huu wanipigisha magoti pale mbele. Mimi na usomi huu ni mimi ni wa kuanguka mapepo. Mbona mapepo yenyewe kuogopa degree yako? Mbona mapepo haikuogopa PhD yako? Wewe ndio unaogopa kuanguka. Hii si shida hii. Mbona mapepo yaogopa cheo chako?
Wananiweka tu mbele za watu, wananitoa waniheshimu. Wewe mapepo ndio yakukuheshimu, sio sisi. Daudi akasema nini? Tuendelee.
4 anasema, na hao Wagibeoni
Sasa sikiliza, Daudi sasa, mubariki taifa la Israel. Sikia majibu yao.
wakamwambia, si jambo la fedha,
Sikiliza, wakamwambia Sauli, wakamwambia Daudi, unakuja kwetu sisi tuombee taifa lako. Hii biashara ya kuombea nyinyi sio biashara ya fedha. Hatutabageni mtuletee fedha, mavazi. Hii hapana.
si jambo la fedha wala dhahabu.
Sio jambo la fedha wala kutuletea maana zawadi. Maana Daudi alienda na mpunga, alienda na sadaka, alienda na fedha, alienda na dhahabu za kutosha ili waombee.
Amen. Amen.
Unajua kuna matatizo mengine ukiyachokoza malipo yake ni magumu sana. Tuendelee.
Lililo kati ya sisi na Sauli
Lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake.
au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote
Wasikiliza, sisi ni wajanja, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli.
katika Israeli. Akasema, mtakayoyanena ndiyo nitakayowatendea mimi.
Akasema Daudi anasema mimi niko hapa chini ya miguu yenu, chochote mtakachokisema mimi nitafanya.
5 anasema, wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza
Wakamwambia mfalme, ule mtu aliyetumaliza sisi
na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yao yote ya Israeli.
na kutufanyia shauri na kutuharibu, tusikae katika mipaka yao yote ya Israeli.
6.
6.
Basi na tutolewe watu 7
Sasa tufanyeje? Ingia kwenye familia ya Sauli, ututafutie wanaume 7
katika wanawe, nasi tutawatundika
katika watoto wake. Sasa sisi tutakachokifanya ni kunyonga, tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni,
mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana.
katika mlima wa Bwana.
Mfalme akasema, nitawatoa.
Mfalme akasema, nifanyeje mimi? Nawatoa kafara, watu endelee kuteseka na njaa, naua, mbebe mkachinje.
Amen. Na 7 anasema, lakini mfalme akamwachilia Mefibosheti.
Sikiliza sasa. Oh, haleluya.
Amen.
Hapa ndo napopenda sana. Lakini mfalme katika wale watoto Sauli akaanza kuchukua, anachukua wa kwanza, wa pili, wa tatu. Alipofika Mefiboseti akamruka Mefiboseti, akamweka kwanza pembeni, tuendelee kuchukua hao wengine. Akachukua wale wengine. Tuendelee.
Mwana wa Yonathani, mwana wa Sauli, kwa ajili ya kiapo cha Bwana
Kwa ajili ya kiapo cha Bwana
kilichokuwa kati yao, yani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli.
kati ya Daudi na Yona mwana wa Sauli. Basi achia hapo.
Amen.
Sasa unifuate vizuri, nataka nimalizie somo langu hapa. Alianza maagano ni Yoshua, si ndio?
Amen.
Akaingiza watu walikustahili kuingia katikati ya Israeli. Akaingiza adui katikati ya taifa.
Amen.
Na hii ikaleta shida. Wakati Sauli naye akaona hawa watu wastahili kukaa hapa, akaua.
Ndio. Amen.
Alipoua akachokoza maagano.
Okay.
Maviapo yalikuwa yametengenezwa. Vile viapo, na ndio maana unaona mtu mwingine akitaka kukwepa kiapo anapigwa.
Kweli.
Unajua kuna familia nyingine wanasema kwenye familia hakuna mtu yeyote atakayekuwa tajiri. Ndio unaona kama mtu kamoja kakitaka kukwepa kile kiapo kuwa tajiri, mbang, anakufa.
Piga.
Ndio sasa jamani, huyu ndo alitaka kuonesha mwanga, amekufa. Tatizo sio yeye, amekwepa viapo.
Yeah. Amen.
Hajavunja viapo, anataka kukwepa.
Oh.
Mimi nitafanya tu. Wao ni nani? Mimi nitafanya biashara. Sasa wakati anaanza kukwepa vile viapo, akawaua. Alipowaua, taifa nzima ikaanza kupata shida, ikaanza kufa na njaa.
Amen. Amen.
Sasa wakati wanakuja kutaka kupata suluhisho, Daudi alimtafuta Mungu.
Ndio. Solution. Amen.
Viapo vinaanza kuvunjika wakati unatafuta uso wa Mungu.
Amen.
Kati ya kutafuta uso wa Mungu unapata mwanga.
Mwanga.
Wewe unaanza tu kupiga na kata na vunja na teketeza na rusha na kusanya na choma moto. No, unachoma nini?
Amen. Amen.
Unakata nini?
Nini?
Unavunja kiapo gani?
Gani?
Sasa wakati wamefika hapo, ibidi Daudi atafute uso wa Mungu. Na alipoenda akaenda na fedha na dhahabu. Wakamwambia mzee, biashara hii sio ya fedha na dhahabu.
Amen.
Sisi tuna neno na nyumba ya yule aliyetumaliza.
Amen.
Aliwamaliza, alikuwa na haki ya kuwafukuza katikati yao, ni maadui zao.
Amen. Ni kweli.
Lakini maagano ya Yoshua ikaleta shida. Sasa walipoingia wakaanza, akasema sisi tupe watoto wake 7 tuwanyonge, tuwatundike kwenye miti wafe, ili nchi ipate kusaidiwa.
Amen.
Nani Daudi akasema siwezi kusacrifice nchi nzima kwa sababu ya familia.
Ya familia.
Kwanza palikuwa na bifu Sauli na nini. Akaingia nyumbani kwake, akachukua vijana wake, chukua ndugu zake na kina Jonathan, chukua, chukua. Alipofika kwa Mefiboseti akamruka Mefiboseti. Kwa nini Mefiboseti amekwepa kifo? Kwa sababu baba yake ya Mefiboseti ambaye ni Jonathan alifanya agano na Mungu wa Daudi.
Ndio. Agano. Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Kumbe agano inakuprotect na maagano mengine.
Amen.
Oh, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Akachukua wengine wote wakapandisha juu ya mlima, wakachinjwa na kauawa, na taifa la Israel likapata amani.
Amani.
Angalia, agano lianza kwa Yoshua, inatembea mpaka kwa Sauli, inamwacha Sauli, inafika mpaka kwa Daudi.
Ndio. Aha.
Daudi anaanza kuteseka na nchi.
Ndio.
Watu sikiliza, ukiongoza nchi na watu wana njaa utapona?
Ah ah.
Ina maana yake Daudi alikuwa halali usingizi kila siku mbele ya geti yake, mzee tafuta msosi hapa. Daudi akasema Mungu unisaidie, hii ni issue gani? Mungu akamwambia sio wewe. Si ndio maana nimesema shida sio wewe, shida ni yule aliyekutangulia.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa akaja sasa kwa mwisho nimalizie hapa. Kilichomsaidia Daudi, alitafuta uso wa Mungu. Ndio maana wiki hii ni wiki ya kutafuta uso wa Mungu. Na unapotafuta uso wa Mungu, shida yako moja inakuwa ni nini? Ukishafika hapa mbele, hapa kanisani, nakata na vunja. Ukishafika kwako unapiga usingizi mpaka asubuhi saa 2. Kama vile treni inapanda mlima. Unashindwa kubeba vipengele vya maombi na vile ulivyofundishwa usome na watoto wako. Mchukue hata lisali moja mkaombe nyumbani kwenu. Mnapoomba ukilala utapata ndoto, utaelezwa vitu na Mungu. Mungu atakuelekeza.
Amen.
Lakini wewe ndio mshaka pale, mna tamthilia yenu za Kiswahili. Huyu ni mjomba yake. Ametoka ugaibuni. Ndio mjomba yake. Nini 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 nini. Muombe. Ule itamsilia Mungu unasikia ashachukua hela zake mapema. Tafuta uso wa Mungu. Muulize Mungu kwa nini hatuolewi? Dada moja amepata mchumba amemwacha, mchumba amemwacha, mchumba wa tatu amefika mpaka madhabahuni. Ule baba amefika madhabahuni, wanashangaa nani yuko kinyume na ndoa hii? Wanaona mama moja ametokea kule na vitoto viwili. Vikopi light ya ule mzee. Ule mzee asa, huyu mwanaume tulipotezanaga naye ni miaka 10, ni juu sijui aliendaka wapi. Ni rafiki yangu ndo amesikia tangazo na alikuja kuangalia ni mume wangu kweli, ndo nimekuja na vyeti vya ndoa hivi. Ule dada wa kule washalipa ukumbi, mapambo, misosi, kila kitu kimetengenezwa. Shida imekuja ni nini? Mwenye lile jina la aliyopewa alifanya agano. Kwa sababu alipata kamchumba kakamdisappoint, akasema nafanya agano na jina langu, yeyote atakayechukua hili jina atakuja kuolewa isi asisumbuliwe na wajinga. Nina rafiki yangu mmoja alishawahi kuja hapa ule Juma, alinifunulia kitu kimoja. Wakati alikuwa upande wa pili walikuwa wanafanya ushirikina. Anasema kuna watu walikuwa wanakuja kufanya agano, wanaangalia yeye ana nyota ya biashara, lakini anauza jina lake. Lile jina lake linauzwa, ni kwamba yeyote atakayepewa lile jina maisha yake na kwa huyo mzee. Akawa mfanya biashara. Sasa tuna majina mangapi yenye maagano? Unaitwa Kimbulingi, unaitwa kama Kinyampora, unaitwa majina hii Kinyampora haujui ni nani. Haleluya. Maagano mengine ni lile tu jina lile ndio mkoshi wako tu. Mtoto wa mzee Kinyampora. Na wewe naona unaitwa Kinyampora George. Wakati mwingine kana jina lako uliulize, wewe Kinyampora maana yake nini? Namalizia hapo. Barikiwe sana. Sasa hapo ndipo Njia ya pili ya ukishatafuta uso wa Mungu, fanya toba. Toba inavunjanga maagano.
Amen.
Kama unalijua. Jambo la tatu, ufanye nini? Agano huvunjwa na agano lingine. Sema amen.
Amen.
Kilichomfanya Mefiboseti akwepe matatizo ni kwa sababu alifanya agano na Mungu. Sema amen.
Amen.
Baba yake alifanya agano na Mungu wa Daudi.
Amen.
Ndio maana wakati wanaua watoto wa Sauli, yeye alikwepa mauti.
Amen.
Ili uweze kukwepa maagano na viapo vingine, unatakiwa ufanye agano na Mungu wa Hosana.
Amen.
Na agano yoyote haifanyiki bila sadaka. Sema amen. Unatakiwa unapofanya agano na Mungu, unatakiwa kuwa na sadaka ambao unafanya nao na ndio usikurupuke kwa kufanya agano na Mungu.
Amen.
Hata sadaka yako unatakiwa iwe ikuwe iongozwe na Roho Mtakatifu. I remember nimefanya miaka 5 nilikuwa na roho ya mauti. Ile roho ni roho ya kifamilia. Ile roho ilikuwa inaondoka na mimi. Hata kuna siku pastor alikuwa mlimani, anambia Pastor Shukuru, ambia apostle naona kifo. Kila wakati anamwambia niko hoi bintamani. Nachungulia kuzimu, nachungulia duniani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na uaposto wote mauti ilikuwa inaondoka na mimi. Haiogopi hata mafuta ya aposto.
Oh.
Lakini nilipokuja kufanya agano na Mungu kwa njia ya sadaka. Soma kwanza, soma Zaburi. Ndiyo andiko la mwisho. 50, Zaburi 50. Mstari wake wa 14. Subiri, subiri, subiri. Soma hiyo.
Zaburi 50 mstari wa 14 anasema, mutolee Mungu dhabihu.
Hapana, sio hiyo. Subiri nikutafutie hapa haraka. Mstari wa 5. Na 50 mstari wa 5.
Nikusanyie wacha Mungu.
Tuseme pamoja, nikusanyie
wacha Mungu wangu. Waliofanya agano nami.
Waliofanya agano nami Kwa dhabihu.
kwa dhabihu.
Iko hivi, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya maana watu ambao walienda mbele ya Mungu na sadaka wakafanya naye maagano.
Amen.
Iko hivi, kama kwenye familia kuna roho, kama vile kwenye Kisauli, roho ya kuwa watoto wote wa Sauli. Ile roho ikija inakuja inapita wa kwanza, ikikuta agano inaruka ule aliyefanya agano, inaendelea kushambulia watu wengine.
Amen.
Kuna maagano mengine, na ndio maana unatakiwa uombe Mungu akudirect.
Oh, yeah.
Wakati nilifanya hiyo agano na ilikuwa ni mwaka 2017, na ile mauti kwangu jaka to Desemba tu, mwezi wa 12 ndio ilikuwa kwa kifo, chini wale barikiwe.
Amen.
Lakini nilipofanya ile agano kwa njia ya sadaka ndo mauti iliniondokeaka. Desemba inakuwa ni mwezi wa kawaida. Si tulikuwa na nyinyi Desemba hapa tunashangilia hapa.
Amen.
Tunaruka ruka hapa, sema amen. Na nilikuwa safari ya injili, nilikuwa nje ya nchi. Nimehubiri, nimekuja mkesha, nilifika hiyo siku, nimeshuka na ndege ilikuwa kwenye saa 3 nimetoka airport. Nikapita, nikabadilisha nikaja hapa na nikavuka. Na nilikuwa siwezi kuvuka Desemba. Desemba ilikuwa ni mwezi wa kifo kwangu. Nilifunga na kuomba ikashindikana. Lakini nilipotumia njia ya agano, hiki kitu kilivunjika.
Amen.
Na kwa kumalizia, agano huvunjwa na agano la damu ya Yesu Kristo, kama vile Waibrania 12:20 inavyosema, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
Amen.
Nadhani umenielewa.